Yes, bwana, mambo vipi na karibu mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV popote pale ambapo unaendelea kutufuatilia. Kama kuna taarifa ambayo washabiki na wapenzi wa klabu ya Simba wangetamani kuisikia ni taarifa ambayo inasema kwamba kuna maingizo mapya yeye yanakuja kuongeza nguvu kunako kikosi chao ili kuweza kupata Simba bora, Simba ambayo ingeweza kuyafikisha kwenye nchi ya ahadi. Moja ya taarifa ambazo ziliweza kupostiwa siku ya leo ilikuwa inasema kwamba saa 7 za mchana kuna kitu kizito kinakwenda kutambulishwa kunako kikosi cha Simba, na muda huu wameshaweza kumtambulisha. Anaitwa Essomba Onana, moja kati ya wachezaji ambao wameimbwa kwelikweli na ni wachezaji ambao bila shaka timu yoyote ya Tanzania ingetamani kuwa naye. Studio nipo na moja ya wachambuzi wa mpira ambapo tunakwenda kumwangalia Essomba Onana ni mchezaji wa design gani, ni mchezaji wa kariba gani na kitu gani ambacho kinakwenda kuongezeka kunako kikosi cha Simba. Mzee, inakuwaje?
Fresh kama kawaida.
Mambo yanaenda?
Yeah.
Anaitwa Essomba Onana, ni mchezaji ambaye nataka nifahamu, huenda washabiki wa klabu wa Simba walitarajia kuona jina hili lingetambulishwa kwenye kikosi chao?
Matarajio ya wengi ilikuwa hivyo kwa asilimia 70. Matarajio ya wanasimba wengi, wadau wa soka hapa nchini na mashabiki na wanazi, yaani walitarajia ujio wa jamaa kuja kuichezea Simba Sports Club. Kwa hiyo ni the way ambavyo walivyokuwa wanahitaji na the way walivyokuwa wanaombea basi imekuwa. Yeah.
Essomba Onana kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba. Tunafahamu Simba hivi karibuni kwenda kushiriki mchezo ya Super Cup, Super League, moja ya mchezo mkubwa kiAfrika, mchezo ambao unahusisha timu 8 pekee kubwa za Afrika. Unahisi ni mchezaji sahihi kuongezeka kwenye kikosi cha Simba?
Ni mchezaji sahihi na amechagua sehemu sahihi kwa sababu Simba sio timu ndogo kwa hapa Afrika na ipo, yani ukiitaja top 10 ya miamba ya soka basi utakuwa usipoiweka Simba utakuwa umeionea sana, kwa sababu Simba inajulikana ni timu na uzoefu katika masuala ya CAF Champions League, na kama hivyo unavyoona imechaguliwa katika timu 8, miamba 8 ya soka barani Afrika kushiriki katika michezo ya Super Cup. Kwa hiyo kwa huyo Essomba Onana kuja hapo ni mchezaji ni sahihi na ni mchezaji mzuri, kwa sababu hata alikuwa alikotoka sio timu ndogo na alikuwa anafanya vizuri pia huko aliko. Yeah.
Kuna baadhi ya washabiki na wapenzi wa klabu ya Simba wanafurahia kuweza kumpata Onana kwa sababu ni jina kubwa na ni miongoni mwa majina ambayo yameimbwa sana. Jaribu kuwagusia vitu gani, upekee gani ambao Essomba Onana anao wa kipekee kwenye kikosi, anakuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba.
Yule jamaa ni winga kushoto na kulia, kumeweka kulia anacheza, kumeweka kushoto anacheza. Ni mchezaji mzuri, yani the way anavyocheza unaweza ukamfananisha na Chama kwa kiasi, japo kwa Chama anacheza nafasi tofauti na upekee wake Chama, lakini huyu jamaa ni mchezaji mzuri, ana speed, ana kasi, ana mbio, sawa, ana akili na anaweza kumiliki ball. Kwa hiyo ukizungumzia swala la kumiliki mpira, kupossess mpira, ni mchezaji ambaye anaweza kulifanya hivyo, kukaa na mpira muda mrefu, na ndio mchezaji ambaye anatakiwa kwa soka la hivi sasa hivi, sawa, kwa sababu sasa hivi tuko katika modern football, tofauti na tulivyokuwa zamani kwamba nipe moja achia, lakini ni mchezaji ambaye anaweza kumiliki mpira. Yani kifupi naweza nikasema kwamba kiufundi kwamba ana footwork nzuri, sawa, na ana kasi na ana akili nyingi kichwani mwake. Kwa hiyo kuja pale ni amekuja kuongeza yale ambayo Simba walikuwa hawana, basi umekuja yeye amekuja na anakuja kuyaongeza, na ili kuweza kuongeza nafasi, kuongeza speed ya ushambuliaji. Jamaa yuko vizuri, kwa hiyo amekuja sehemu nzuri, ameenda sehemu sahihi, na yeye mwenyewe pia ni mchezaji mzuri. Kwa hiyo Simba amefanya chaguo sahihi. Naweza nikasema hapo, naweza nikapiga tiki kwa uchaguzi wa Onana kuja Simba.
Kama kuna timu ambayo imeacha wachezaji wengi sana msimu wa 22-23 ni Simba Sports Club. Hey, imeweza kuacha takriban wachezaji 6 ama 7. Mashabiki na wanachama wengi walikuwa wanashangaa, kweli Simba inakuwa ni Simba design hii inawaacha wachezaji wengi? Wengine hawajashangaa, ila walikuwa wanatamani wafahamu sajili gani ambazo Simba wanakwenda kuzifanya kuja kuongeza nguvu kwenye kikosi cha Simba. Ujio wa Essomba Onana, unahisi wapenzi, wanachama na washabiki wa klabu wa Simba wanaweza wakafurahia ama wakachukizwa?
Usajili kwanza ni kamari. Watu wanatakiwa wajue hilo. Usajili ni kamari kwa sababu nakupa mfano mzuri. Kuna mchezaji siwezi kumtaja jina, aliwahi kusajiliwa na timu fulani hapa Bongo, na huko alikotoka alikuwa top scorer, lakini alivyokuja hapa Tanzania kucheza na timu yenyewe ni kubwa kabisa, sawa, lakini hakuweza kufanya vizuri, akaishia tu kuachwa, ushanielewa vizuri. Kwa hiyo usajili ni kamari, sawa, ni kamari. Huwezi kusema kwamba hapa namsajili mchezaji huyu atakuja kufanya vizuri kama alipotoka, sawa. Kwa washabiki wampe tumaini, wampokee, wamkubali, wamuonyeshe love, kwa sababu unapo mchezaji cha kwanza Kwamba anapokatishwa tamaa ni mashabiki namna watavyompokea, ni mashabiki ambavyo watavyomchukulia, basi mchezaji anakuwa anakatishwa tamaa na kwa hana furaha na hapo alipo. Kwa hiyo unakuta mchezaji hata kwenye kucheza anakuwa anacheza kawaida sana, kwa sababu tayari ndio ni sehemu ya kazi yake na analipwa kutokana na ile ambacho anakifanya. Lakini mashabiki wampokee vizuri, wampe muda, ni mchezaji mzuri, sio mchezaji wa kubeza, ni mchezaji mzuri kabisa. Yani Essomba Onana, yani naweza nikasema kwamba Simba wamepatia kumchukua mchezaji huyu na ni sahihi yeye kuja kucheza ile sehemu kwa sababu hawana winga wa haiba yake.
Simba wamepatia. Tunafahamu ya kwamba ni msimu minne kama sio mitano mfululizo kunako michuano ya Africa Champions League. Mara nne mfululizo Simba anaishia robo, msimu wa kwanza, wa pili, wa tatu na wa nne, na mara nyingine inayofuata Simba wanakwenda kujaribu bahati yao. Je, wanaweza wakaishia robo kama ilivyokawa mara zote mfululizo ama watasonga mbele zaidi? Katika kuhakikisha hilo, wamejaribu kuboresha kuweza kufanya sajili kama ya Essomba Onana. Kuja kwa Essomba Onana, unaiona Simba kutoboa kwenye hatua ya robo kwenda zaidi, na maanisha sajili ya Onana ama sajili kama ya Onana au sajili ambazo Simba anazifanya ni sajili ambazo za kuweza kuivusha Simba pale ambapo tumezoea kuiona robo finali.
Siwezi kusema hivyo kwa sababu cha kwanza watu wanatakiwa wajue hili ni Champions League. Unaposema Champions League ni unajumuisha ligi ya mabingwa, yani wanaokuja kucheza pale ni mabingwa. Sawa. Na ndio maana unakuta wengine hawachezi raundi ya kwanza, mnakuja kukutana nao mbele, wengine wanacheza raundi ya kwanza. Sawa. Kwa hiyo sio michuano midogo, ni michuano mikubwa hapa Afrika. Alafu ikifuatiwa na nani Confederation Cup. Sawa. Kwa hiyo wa Confederation Cup ni wale ambao wanashika nafasi ya tatu katika timu zao, wengine wanachukua timu nne hivyo kwenda Champions League, wengine wanachukua timu mbili, wengine timu mbili zinaingia wapi? Zinaingia Confederation Cup. Wengine wanachukua timu moja. Kwa hiyo ni michuano mikubwa inajumuisha timu kubwa kubwa. Sawa, kina FAR Rabat huko, kina US Monastir hivyo. Kwa hiyo kwa Simba kuweza kufikia robo si malengo yao, malengo yao ni kufika nusu. Sawa. Lakini ukiangalia katika kwa upande wa pili wa shilingi, unaona kabisa kwamba kutokana na ukubwa wa Simba na watu wanaopangwa nao, Simba inahitaji kwamba ijiboreshe sana ili kuweza kupindua au kuweza kutoboa ule ukuta na kuweza kuingia wapi nusu finali, kutokana na watu ambao anakutana, kwa sababu Simba sio timu ndogo, Simba ni timu kubwa. Kwa hiyo anapokuja mfano akapangwa na Wydad, ukiangalia Wydad kaishia wapi? Wydad kaishia finali. Sawa, na kaliachia kombe, yeye alikuwa bingwa mtetezi. Kwa hiyo unapoona anapangwa na bingwa mtetezi, sawa, anatetea bingwa, anatetea Champions League ya CAF, sio jambo dogo. Na ukijiangalia wewe na ule bingwa mtetezi, mkiangalia renki zenu ziko tofauti. Bingwa mtetezi yule mpaka anakuwa bingwa mtetezi ni jambo ambalo yani ni kafanya makubwa. Kwa anapokuja kupangwa na Simba unabidi muangalie Simba. Watu wanahukumu hukumu tu bana, au Simba hamna timu na nini. Angalia kwanza kapangwa na nani, kacheza na nani. Muangalie Simba kikosi chake kipoje, ana mchezaji gani hatari na nini na vitu kama hivyo. Muangalie yule anayepangwa naye yuko vipi. Ndio maana unakuta Simba sometime anaishia wapi? Robo finali. Sio kama anapenda, bali anaokutana nao kutokana na ile michuano. Sio michuano midogo, haikutanishi timu ndogo. Mimi na imani Simba angedondokea champion nani Confederation Cup ambako alikuwa Yanga. Mimi na imani Simba angechukua Confederation Cup bila kipingamizi 100%.
Yes, huyo ni Essomba Onana, ni mchezaji ambaye ametambulishwa muda huu na uongozi ama benchi la ufundi wa klabu ya Simba. Mfuatiliaji wa YouTube channel ya Nyundo TV, hebu tuambie hapo kwenye sehemu ya comment, angusha comment yako, ujio wa Essomba Onana unaiona wapi Simba? Je, Simba wameramba dume ama ndo yale yale ya kina Ismail Sawadogo? Tuambie kwenye comment, na kihitajika tuijibu comment yako, bila shaka tutaijibu. Mwisho kabisa nikukumbushe, kama huja subscribe endelea.